Ndio matatizo unakutana nayo. Mfano ukaenda kushuti Bagamoyo kwenye yale magofu ya Bagamoyo, kushuti wanachaji $1,000, ni 2,290,000 ya kisasa hivi. Kushuti tu bado hujafika Bagamoyo. Sasa tutaitangaza vipi Bagamoyo? Nakupa tu mfano wa hivi karibuni, video yanaanzaje ya Diamond. Tushuti Zanzibar. Kuna kipande kidogo sana Diamond alionekana yuko na punda Forodhani. Eti Forodhani wakatuchaji shilingi 200,000 kushuti kile kipande Forodhani hao. Alafu kuna kipande Diamond anaoga. Tushuti kwenye hoteli moja inaitwa Madnat. Tukaenda pale kuomba, Madnat wakatuambia Diamond na crew yake yote, tulikuwa over watu 30. Watatupa kula, kulala watu 30 wote kwenye 5 star. Bure. Mradi tu Diamond akionekana yuko kwenye hoteli yao. Hasa fikiria Wahindi waliona value ya Diamond akiwepo kwenye hoteli yao, lakini Mtanzania mmoja hakuona value ya Diamond akiwepo Forodhani.
Kwenye Forodhani
Hebu imagine hizi akili mbili.
tofauti.
Wakati huu ni Forodhani anasimama tu, lakini mwenye hoteli anatumia facility yake, anatumia vitanda vyake, atatupa vyakula watu 30.
Mtakunywa.
Tutakula, tutakunywa kipindi chote tutapokuwepo Zanzibar. Kwa kutambua tu value ya Diamond akionekana pale. Sasa bwana, hizi akili mbili sasa hivi inawezekana vipi hapo?
Ngumu sana kweli.
Kipindi tunaomba kushuti katika ile National Park, wenye hoteli walisema sisi tutakuwepo bure kwenye hoteli yao. Lakini eti wenye mbuga wakasema sisi tulipie. Sasa hapa hizi akili mbili unazibalance vipi hapa?
Mtihani kidogo.
Ukienda kushuti Bagamoyo, mfano kuna hoteli moja inaitwa Firefly, wanaweza kukuchaji $200 kama ni 450,000 kushuti hoteli hiyo. Alafu wao mamlaka ya Bagamoyo hapo ambayo inahusika na mambo ya utalii wanataka ulipe $1,000. Sasa hizi akili mbili zinakaaje? Sasa umeona changamoto hiyo.
Sana.
Sasa ni mambo ya kinani yanatokea, ni mambo ambayo yanakatisha sana tamaa. Sasa watu ambao wako bungeni labda kina Mwana FA na Babu Tale ambao wanaijua sanaa nje ndani, labda wanaweza kutusaidia kutusemea, lakini inaumiza sana. Yaani mpaka kiasi cha kwamba ukiwa unaandika script ufikiri kabisa kutumia facility za nchi yako, sasa zitakudisappoint tu. Utafikiri labda ukashuti Mikumi itakudisappoint. And I remember kipindi Professor J akiwa ni mbunge wa Mikumi, kuna video yake imeshutigi Mikumi. Professor J tulienda, ndo yeye ndo mbunge wa Mikumi. Pale pale Mikumi, yeye ndo jimbo lake. Tulikaa getini almost